Kwa nikifikiria wakati ambapo tunamkabidhi mtumishi wa Mungu hizi zawadi, na ndani ya moyo wangu na hata wewe unafahamu kwamba unajisikia vizuri kupewa zawadi, yani it feels good kupewa zawadi, unajisikia vizuri ndani ya moyo wako. Sasa nikawa najaribu kufikiria kama ingetokea tumekuja na hivi vitu vyote tunampa kaka Paul hapa na akavikataa, sasa mimi sitaki vitu vyenu bwana na nini, kidogo ingetuumiza sana mioyo yetu. Kama ambavyo mimi ningeshangaa kama kaka Paul angekataa hii zawadi, ndivyo Mungu anavyotushangaa tunavyomkataa Yesu Kristo kama zawadi aliyoitoa kwa ajili yetu. Zawadi yoyote haiwezi kuwa na maana isipokuwa imepokelewa vizuri. Kwa hiyo namna nzuri ya kuonesha kwamba tunaukubali, tunauthamini na kuufurahia upaji wa Mungu ni kuipokea ile zawadi ya Yesu Kristo, kama ambavyo kaka Paul amekubali kupokea zawadi hii ambayo sisi tumeileta mahali hapa. Haya yote tunayofanya, hizi zawadi zote zinatoka kwa mtumishi wa Mungu zinaharibika, sio za milele. Lakini upaji na zawadi ya kudumu ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yetu sote hapa ni Yesu Kristo. Mungu hakuangalia umetokea kwenye familia gani, hakuangalia unastahili kiasi gani, hakuangalia historia yako na kila kitu. Amemtoa Yesu Kristo kwa ajili yako, na kazi yako wewe ni kumpokea. Tumepokea zawadi yako leo.
Tumepokea zawadi yako leo.
Zawadi hii ya wokovu.
Zawadi hii ya wokovu.
Nasi tunaamini kwamba wewe ni sadaka badala yangu.
Nasi tunaamini ya kwamba wewe ni sadaka Badala yangu.
Kwa hiyo sitateseka na dhambi zangu wala matokeo ya dhambi zangu.
Kwa hivyo sitateseka na dhambi zangu Wala matokeo ya dhambi.
Ninakuamini sasa.
Ninakuamini sasa.
Ninachukua uzima wako.
Ninachukua uzima.
Wewe ulibeba mauti yangu ili niwe huru.
Wewe ulibeba mauti Ili niwe huru.
Huru kweli kweli.
Huru kweli Kwa hivyo ninakuamini.
Kwa hiyo ninakuamini. Nitatembea na wewe sasa na hata milele.
Nitatembea na wewe Sasa na hata Ee Roho Mtakatifu, uniwezeshe kuishi maisha yapasayo yapasayo Katika jina la Napokea.
Ee Roho Mtakatifu, uniwezeshe kuishi maisha yapasayo wokovu, yapasayo utakatifu, katika jina la Yesu. Ninapokea zawadi hii. Mimi ni huru sasa na hata milele.
Mimi ni huru sasa Na hata milele.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Bwana.